Karibu katika taarifa za viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara Simba yatambulisha wachezaji wake wapya watakaotumika msimu ujao wa kimashindano katika tamasha la Simba Day. Kutoka uwanja wa Mkapa, jicho letu ni Jacob Mbuya.
Unaweza ukazungumzia kwamba shughuli ndio inaanza hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa huku Temeke, ambapo siku ya kilele cha Simba Day ndio inafanyika leo hii baada ya kuhitimisha wiki nzima ya machampion wenyewe wanaiita. Na leo hii tumekutana hapa katika uwanja huu kwa ajili ya wao kusherekea siku ya Simba Day kama ilivyo utamaduni wao kwa miaka mingi ilivyo. Na kubwa katika siku hii ni kutambulisha wachezaji wapya, kutambulisha kikosi kipya ikiwemo benchi la ufundi. Lakini kabla ya matukio hayo yaliyokuwa yanaendelea humu ndani, tulipata nafasi ya kuonana na baadhi ya mashabiki, lakini wakiwemo viongozi wa nchi ambao wamekuja kushuhudia mchezo huu. Lakini pia tumepata nafasi ya kuonana pia na Mo Dewji ambaye yeye ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Nao walikuwa wanazungumzia maandalizi kwa ujumla mpaka sherehe hii ilivyofikia.
Takia heri wachezaji na tuwe wavumilivu, ndio tunaanza msimu, kwa Mungu atutangulie.
Wananchi wako happy na wote unaona tunapendana kama wananchi wa taifa moja, kama wana Dar es Salaam. Naamini mimi kuna watu watakuwa wamekuja hapa ambao sio wakazi wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kama mwenyeji wa mkoa nawakaribisha sana, najua wenye shughuli yao vile vile wamewakaribisha. Kwa hiyo nimekuja hapa kuweza kujumuika na wananchi wengine pamoja na wanajamii ya Simba. Mimi wote ni wa kwangu.
Watu wa Yanga wanatuambia watani wazee, watawaona wazee leo hapo sana.
Wewe una imani na watu wa
Timu nzuri bwana, umeona bwana. Na mwakani tunamleta Messi, tunamleta na Mohamed Salah, tunamleta. Hey!
Yaani nimekuja kuangalia burudani, lakini pia nimekuja kuweza kuwasupport wachezaji wetu waone kwamba kweli kuna watu Tanzania, wale wageni waone kwamba Tanzania kweli Simba wanaipenda. Tupo kwa wingi kwa ajili ya kuisupport Simba, lakini leo ni siku yetu ya furaha kwa wana Simba wote. Ina maana sisi ndio, yani leo ndio Simba Day, maana yake ndio siku ya furaha kwa wana Simba wote.
Matukio ya burudani leo hii katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa ni mchezo ambao Simba wanawakaribisha Vital'O ya Burundi ambao wamefanyika hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa Jacob Mbuya na mengi ambayo yamefanyika hapa, lakini pia nitakujuza yatakayofanyika baada ya mchezo huu kukamilika.
Asante sana Jacob Mbuya kwa taarifa hiyo. Na mchezo kati ya Simba na Vital'O unaendelea hivi sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Simba wako mbele kwa mabao 2-0. Wakati Simba wakikamilisha wiki ya mabingwa watani wa jadi Young Africans leo hii kupitia kwa mwenyekiti wake Dr. Mshindo Msolla wamemtangaza rasmi kocha wao mpya. Yahaya Njenge anatujuza zaidi.
Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla amemtangaza rasmi Cedric Kaze, raia wa Burundi, kuwa kocha mkuu wa timu hiyo katika msimu mpya wa kimashindano. Msolla amesema hayo katika uzinduzi wa SportPesa wiki ya mwananchi uliofanyika jijini Dodoma hii leo.
Kocha ameshapatikana. Kocha anaitwa Cedric kutoka Burundi ambaye sasa hivi yuko anaishi Canada, lakini nadhani kati ya leo na hizi siku mbili anakuja, lakini tayari benchi lake la ufundi lishakamilika. Tulisema hatuwezi kutangaza mpaka mwenyewe afanye nini awepo. Kwa hiyo ameshiriki mwenyewe kumchagua kocha msaidizi. Kwa hiyo nadhani hii weekend tutampata na wengine wote waliobakia tutakuwa tumeshakamilisha. Kwa hiyo benchi la ufundi lipo.
Msolla pia amewaomba mashabiki wa timu hiyo kuchangia fedha ili kukamilisha usajili wa wachezaji wawili kutoka nje ya nchi.
Sasa ombi langu tu, mpaka sasa tuna nafasi mbili za wachezaji wa kimataifa. Tumesajili wachezaji wanne wa mbele, namba 7, namba 8, namba 9, namba 10 na namba 6. Tunahitaji kusajili watu wengine wawili kutoka nje, wapo tayari, isipokuwa miombi langu kwa wanayanga wote nchi nzima, kuanzia leo tutatoa utaratibu maalum kwamba wanachama na wapenzi wa Yanga nchi nzima tunawapa nafasi kusajili wachezaji wangapi? Wawili. Tunaombeni sana. Kwa niaba ya kamati ya utendaji na kwa niaba ya uongozi mzima, tunaombeni na sisi tubebe mzigo wa wachezaji wangapi?
Wawili. Kwa hiyo kuanzia leo mtapata maelekezo nchi nzima.
Wiki ya wananchi itafanyika kwa kufanya shughuli za kijamii mbalimbali ikiwemo kuchangia damu, kufanya usafi na kutoa misaada mbalimbali, na itahitimishwa Agasti 29 kwa mchezo wa kirafiki ambao pia utatumika kutambulisha wachezaji wapya.
Wakati Yanga ikiwa hivyo, tuelekee huko Chamazi ambapo Azam kesho na jambo lao, ambapo wanatarajia kufanya tamasha lililopewa jina la Azam Festival, ikiwa ni kuhitimisha ile wiki ya Chamazi, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi. Nimezungumza na afisa habari wa klabu ya Azam Thabiti Zakaria kuhusiana na tamasha hilo.
Mwaka 2020 utabaki kwa mwaka wa kihistoria ndani ya klabu yetu ya Azam FC kwa sababu ndo mwaka ambao tumeanzisha tamasha letu la Azam FC Festival ambalo lilianza tarehe 16 ya mwezi wa 8 na litakamilika tarehe 23 ya mwezi wa 8. Tamasha hili linakuwa historia kwa sababu malengo ya tamasha lenyewe ni kuvunja ukuta uliopo baina ya klabu na mashabiki, hasa watu wanakaa maeneo ambayo klabu ipo, maeneo ya Chamazi, wilaya nzima ya Temeke. Timu hii iko pale tangu mwaka 2011 ikicheza ligi kuanzia hapo, lakini yale maingiliano ya karibu na wananchi yamekuwa kidogo kidogo, lakini sasa tunataka tuingie nao kabisa kwa karibu na kuwaambia kwamba klabu hii ni ya kwao na hata miundombinu yote ambayo iko pale klabuni ni ya kwao pia.
Ya Azam Thabiti Zakaria akieleza kuhusiana na tamasha lao la Azam Festival. Sasa tuangalie viwanjani kimataifa ambapo kocha wa Juve aanza kwa panga katika kikosi chake. Yahaya Njenge na taarifa zaidi.
Kocha wa Juventus Andrea Pirlo ameanza kazi kwenye timu hiyo kwa kuvunja mikataba ya washambuliaji Gonzalo Higuain pamoja na Sami Khedira waliokuwa wamebakisha mwaka mmoja. Juventus iko mbioni kumlipa Gonzalo aliyefunga magoli 8 katika michezo 32 fidia mshahara wa mwaka kiasi cha euro milioni 6.7 ili aondoke zake. Kwa upande wa Sami Khedira ambaye msimu huu alicheza michezo 12 kati ya 13 ya mwanzo akiwa Juventus kabla ya kuumia goti lililomfanya asicheze msimu mzima uliosalia, naye atalipwa ili akatafute malisho mapya sehemu nyingine. Kiungo huyo wa zamani wa Juventus alikabidhiwa mikoba ya kocha Maurizio Sarri zikiwa zimepita siku 9 tangu ateuliwe kuwa kocha wa timu ya vijana chini ya miaka 23. Amepanga kujenga timu ya kugombea mataji ya Ulaya, kazi iliyowashinda watangulizi wake tangu mwaka 1996.
Taarifa hiyo ya kimataifa ambayo imesomwa na Tamimu Adam na si Yahaya Njenge inatufikisha mwisho wa taarifa za viwanjani, lakini pia ndio mwisho wa Clouds TV habari kwa siku ya leo. Nikushukuru sana kwa wewe ambao tulikuwa nawe, ulikuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka wakati huu hapa, lakini bila kumsahau mwenzangu Mahija Zayumba. Mimi ni Fatma Likwata, asante sana na usiku mwema.